Yes, kama kawaida issue iko hivi ni kwamba hivi karibuni tumeona kwamba binti kiziwi ambaye alikuwepo amefungwa huko nchini Hong Kong. Labda tu nikupitishe haraka haraka niweze nikakupa kitu ambacho jinsi picha nzima jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba tunafahamu kwamba binti kiziwi aliwahi kuwa alikamatwa nchini Hong Kong ambako alihukumiwa kwa kosa la kuweza kusafirisha madawa ya kulevya na aliweza kukaa huko kwa takriban muda wa miaka 8 kuanzia 2012 mpaka 2019 ndo ameweza kurudi mwishoni kabisa mwezi wa 12 ndo binti kiziwi aliweza kumaliza kifungo chake na kuweza kurudi. Lakini toka aliporudi hapo binti kiziwi hakuweza kuwa akionekana onekana katika mitandao ya kijamii au kuanza watu kuweza kumhoji. Tuliweza tu kufanyiwa surprise hivi karibuni ambapo tuliweza kuanza kumuona Z Anto akiwa na binti kiziwi. Kama unavyofahamu kwamba Z Anto naye ni moja ya msanii ambaye aliwahi kuvuma kipindi hicho, ambaye ndo yeye aliweza kumleta katika tasnia ya filamu au mbele ya Watanzania kuweza kuanza kumtambua hasa binti kiziwi, naye ambaye jina lake kamili anakwenda kwa jina la Sandra Khan almaarufu binti kiziwi. Lakini kwa hivi karibuni tu kumeweza kutokea mzozo kati ya Sandra Khan binti kiziwi pamoja na Wastara Juma, au unaweza kumuita Wastara wa Sajuki. Wastara ni nani? Labda tujikumbushe tu. Wastara ni mmoja ya msanii of course wa maigizo ambaye ni msanii mkubwa sana wa Bongo Movie na alikuwa na jina kubwa kipindi cha miaka ukichukua kuanzia 2010, 2007, 8 hadi 2011 hapa katikati mpaka 2014, mpaka mwisho wa siku tukaona kwamba mume wake alipokuja kufariki. Baada ya hapo tukaona bibi Wastara kidogo akaanza kuwepo amepoa, hakuwepo mtu wa kuonekana onekana sana, japokuwa kuna kipindi hapa katikati kidogo tunafahamu kwamba aliwahi kupata ajali na kuondolewa mguu wake mmoja, na tukaona kwamba kidogo hapa katikati kuna maneno yalizuka, maana kuna maneno alikuja kuanza kutokeza, alikuwa akijaribu kuomba misaada kwa watu waweze kumsaidia kwenda kutibiwa. Basi baada ya hapo Wastara ndo kimya kikawepo kingi, maana hata kwenye movie tukawepo hatumuoni mara kwa mara. Lakini kumbe nyuma chini ya carpet kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na inavyosemekana ni kwamba alikuwepo kumbe kwenye mahusiano na mtu mwingine, na japokuwa hapo katikati alishakuwa na mahusiano na watu wengi tu baada ya mume wake Sajuki kufariki. Mume wake alikuwa anaitwa Juma Sajuki, naye alikuwa ni bonge moja la mwigizaji, yani of course ni bonge, yani katika tasnia ya bongo ambapo ukizungumzia swala la uigizaji aliwahi kutokea, basi Sajuki hatoweza kusahaulika. Na hapo tunatambua kwamba ni jinsi gani Sajuki alivyokuwa akimpenda mke wake Wastara Juma. Tulikuwa tunaona hadi kwenye movie sometime behind the scene jinsi anavyokuwa anambeba mke wake katika baskeli. Kipindi hicho mke wake alikuwa kidogo ndo kama na matatizo niliyokuambia mguu, alikuwa akijaribu kumuinua hapa na pale. Lakini sasa nikupe tu story ambayo kwa sasa hivi ina trend ni kwamba Wastara Juma amemwambia binti kiziwi aweze kukaa mbali na Z Anto. Vile vile tu ukumbuke kwamba Wastara Juma na Z Anto kwa sasa inasemekana wana mahusiano, ni mtu na mpenzi wake, japokuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimejificha, walikuwa wanafanya kimya kimya sana, kwa sababu pia walikuwa kwa hivi karibuni walikuwepo hawana title sana mitandaoni, walikuwa hawaongelei. Tuseme tumeanza kumzungumzia Z Anto baada ya binti kiziwi kurudi. Kwa hiyo ni kama binti kiziwi na Z Anto wameweza kupeana shafu. Sasa story jinsi ilivyo ni kwamba Wastara Juma amemwambia binti kiziwi aweze kukaa mbali na Z Anto, na wakati huo huo tunafahamu kwamba binti kiziwi alishawahi kuwa na mahusiano na Z Anto na mwisho wa siku wakapelekea kuweza kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo binti kiziwi na Z Anto pia walishawahi kufunga ndoa, tunafahamu hicho kitu, na mwisho wa siku tuliona waliweza kuachana kabla ya binti kiziwi kwenda huko jela kufungwa. Lakini kitendo cha hivi karibuni ambapo tumeona baada ya binti kiziwi kuweza kurudi kutoka Hong Kong, tumeona kwamba Z Anto ameweza kutoa nyimbo ambayo katika ile nyimbo video queen tena alikuwepo ni binti kiziwi. Lakini mwenyewe anakuambia Wastara Juma kitendo cha binti kiziwi kuwa video queen kwenye nyimbo ya Z Anto hicho kwake hakina tatizo. Ila tatizo linakuja tu ni pale kwamba inavyosemekana wamezidi kuwa na ukaribu ambao yeye anautilia mashaka. Na kama unavyojua tena mtu chake bibie saizi anaona wivu, anaona hawa jamaa wasije wakakipasha kiporo, ndo kitu ambacho anachofia. Kwa mpaka saizi Wastara Juma ameweza kumchimba binti sana, amemchimba binti kiziwi biti huku akisema kwamba atamkatakata kwa viwembe, kwani alishawahi pia akajaribu pia kutukumbusha ni kwamba huko nyuma pia masuala ya wivu wa mapenzi ulishawahi kupelekea akamchana na viwembe au akamjeruhi mume wake wa wakati huo Sajuki, au unaweza kumuita Juma Kilowoko Sajuki, au sio? Hivyo ndio alivyoongea. Na mwisho wa siku kwa upande wa binti kiziwi amesema kwamba kitendo hicho kimemtisha of course na kimemuogopesha. Maana yake inavyosemekana ni kwamba Wastara Juma ameweza kuongea baadhi ya kauli kali ambazo ikiwemo kama hivyo kumtishia kumchana naye na viwembe, na binti Kiziwi amesema kwamba kitendo hicho kimepelekea yeye aweze kwenda kuchukua RB ya polisi. Hii ni kwa ajili tu ya tahadhari, huenda chochote kinaweza kikatokea, alafu akaona kwamba kukaa kimya nisije nikaje kudhurika kwa kukaa kimya, kwa ameamua kuchukua RB kutoka polisi. Kitu kikubwa ambacho of course kinakuwepo kinawashangaza watu ni kwamba kutoamini kwamba yani kumbe Z Anto inamaanisha kwamba anatoka na Wastara. Maanake watu wengi sana hicho kitu kimeweza kuwashangaza, maanake ni walichokuwepo wakiamini, wanaamini kwamba Z Anto anachukua ni kama vile kijana bwa mdogo mdogo sana, kwamba yani watu wengi walikuwepo si mtu ambaye alikuwepo wakimpigia mahesabu kama angeweza kutoka na Wastara. Hadi wengine wanashangaa kwamba inakuwaje Z Anto au kwamba mchizi kuna kitu gani hasa alikiona kwa mwanamama yule, maana yani kimewashangaza sana watu. Na ukichukulia kwamba Wastara jinsi anavyoongea ni kweli anaongea yuko serious, anaonekana kabisa kwamba hicho kitendo kinamkera kweli kweli cha ukaribu wao kati ya binti Kiziwi na Z Anto. Toka binti Kiziwi arudi anakuambia kwamba kuna muda sometime amedai kwamba huwa anaweza akampigia simu mida ya usiku, kitendo ambacho muda huo anakuwa yeye yupo naye, kwa kinakuwepo kinamkera. Na inavyoonekana ni kwamba kwa binti Kiziwi huenda yeye alikuwepo hajui kwamba Z Anto kwa sasa ana ukaribu gani na Wastara Juma, lakini kwa hivi sasa baada ya kuweza kufunguka tumeona kwamba bibie Wastara Juma ameweza kufunguka na akaweza kabisa kumchana akimwambia kwamba anamuomba sana, anamsihi aweze kukaa mbali, bila hivyo atamfanya kitu kibaya kama hapo alivyoongea awali. Lakini kwa upande wa binti Kiziwi alivyoulizwa kuhusiana na swala la yeye kuweza kuwa na mahusiano baada ya kurudi na Z Anto, amekataa kata kata akisema kwamba kwa sasa hivi yeye alisha move on, na hata Z Anto mwenyewe ni moja ya mtu ambaye kwanza hayupo kwenye ratiba zake, yani ratiba zake huwa ni za mwisho kabisa kumfikiria Z Anto. Lakini hivyo hivyo pia akadai kwamba yeye kwa sasa hivi pia ana mtu wake ambaye mtu wake sio Z Anto, ni mtu mwingine kabisa ambaye yuko naye, japokuwa alivyojaribu kuweza kuulizwa maswali kadhaa aweze kumweka wazi ni mtu gani hasa ambaye yuko nao kwa muda huu wa sasa hivi huenda atakuwa naye, hakuweza kuliweka wazi au hakuweza kujaribu kuliongelea. Lakini wasiwasi wake mkubwa ni kwamba yeye anachofia kwamba mwanadada anataka amzuru. Lakini pia vile vile aliweza kukataa kabisa, kila tukijaribu kumhoji labda huenda hapa na pale, amekataa kabisa akisema kwamba yeye hana uhusiano wowote na Z Anto zaidi ya ule uliokuwa mwanzo. Na hata Z Anto hivi karibuni pia ameweza kuhojiwa na vyombo vya habari kuhusiana na hilo swala, japokuwa hakuweza kulifunguka zaidi, ila alichosema ni kwamba Z Anto, kitu ambacho alisema ni kwamba kuna watu wengi sana wamekuwepo wakimjaza maneno binti Kiziwi, hususan video ambayo wamefanya naye kwamba kuna watu wamekuwepo wakimtisha, wengine wakimwambia kwamba hivyo unavyoonekana onekana huenda unaweza ukakamatwa. Kwa hata sasa hivi yani kwamba binti Kiziwi anaishi, lakini alichokuwepo anaamini ni kwamba kuna uwezekano labda huenda labda Jamhuri ya Tanzania labda ikamuita nayo ikampa adhabu yake, lakini baadhi ya watu wamemwambia kwamba kwa vile ulishakamatwa kule na umehukumiwa kule, kesi yako tayari wewe ilikwisha. Yaani kikubwa ambacho sasa anachotakiwa kufanya ni kuanza kujitengenezea jina upya, kuanza kujijenga upya, kufanya mambo yake mengine. Na hapo mwanzo pia tuliona walikuwa na mikakati ambayo Z Anto alisema kwamba moja ya vitu ambavyo ameplani kuweza kufanya naye ni kuweza kufanya naye swala la biashara, na akamwambia kwamba kabla ya kuweza kufanya biashara, cha kwanza kabisa anatakiwa binti Kiziwi aweze kwanza kujibrand, yani ajitengeneze vizuri, ajitangaze, watu waweze kumfahamu, na ndio kitu ambacho tuliona ameanza kukifanya. Hivi karibuni pia tumeona kuna baadhi ya interview za radio fulani fulani wameanza kumuita, japokuwa mwenyewe alikuwa anaogopa kuna baadhi ya interview kwenda, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kumuita, ila mwisho wa siku tumeona akawepo anakwenda kuhudhuria interviews na akawa anahojiwa. Na kikubwa tu ambacho katika interviews nyingi ambazo huwa akiulizwa ni kwamba anachoongea ni kwamba moja ya makosa ambayo alishawahi kufanya basi analijutia sana ni hilo kosa ambalo anakuambia la yeye kuweza kusafiri madawa ya kulevya, kwani anakuambia limempotezea muda mwingi sana. Na kitu ambacho pia anajaribu pia kuwahasa vijana, kuwakanya, hususan masuala ya kuendekeza tamaa ya kutaka vitu vikubwa. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo ujumbe huwaga anatuambia kila anapohojiwa kwamba anakuambia hivyo ndio vitu vilivyomponza, kwa sababu Aliahidiwa vitu fulani fulani vikubwa, kwa hiyo akahisi huenda akipiga hiyo dili angepata mkwanja mrefu. Hizo ndo kauli ambazo mara nyingi amekuwa anazisisitizia binti kiziwi kila anapohojiwa. So kwa sasa hivi kitu ambacho tunakiangalia ni hili bifu lake yeye na Wastara Juma. Je, nini kitatokea? Nini kitaendelea? Sisi kama kawaida tutakuja tutakuletea feedback kwamba nini kimetokea, wameishia wapi na nini kimehappen.